Wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye Yesu kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu Bwana, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. E Baba, utukuzwe milele na milele na milele. E Baba, usifiwe, imestahili wakati wote na majira yote. Mungu mkuu sana na mtakatifu, umetupa asubuhi hii njema tena ya Jumatatu hii ya tarehe 20. E Bwana, tukushukuru katika mwezi huu wa kwanza. Asante kwa fadhili zako nyingi na rehema zako, Mfalme na Bwana. Na litukuzwe jina lako na yatimizwe mapenzi yako katika utukufu wako. Roho Mtakatifu, naomba tukajazwe tena na neema yako. Baba, ninaomba na utakaso utusamee na kutuosha kabisa, ikawe ni wiki nyingine ambayo tutatembea kwa usafi wa moyo tukikutumikia. Ikawe ni wiki nyingine ambayo tutatembea katika nguvu za Roho kwa utakaso, kwa damu ya Yesu. Ninaomba utakaso wa msikilizaji na mtazamaji, nami mtumishi wako, ninaomba rehema zako, uturehemu e Baba, utuhurumie kwa fadhili zako, tuzidi kukujua, tuzidi kukufahamu zaidi na zaidi, tukujue Yesu, tukuone wewe katika yote, tukutumikie Mfalme Bwana. Ninaomba tukazingirwe, tukafichwe damuni mwako, tukawezeshwe katika uweza wa nguvu zako e Bwana Mungu uliye karibu sana na usiye mbali. Naomba karuhusu neema yako itufunike saa hii na fikra zetu zifunguliwe, tupate kuelewa na maandiko neno lako takatifu. Ninaomba bariki kila mmoja kila mmoja sawasawa na mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni Mungu unayetusikia, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu uliye karibu usiye mbali, Baba wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo. Tawala yote sasa kwa utukufu wako tena, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuanze tena Jumatatu hii katika Utatu Mtakatifu, Mungu aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtumikie Bwana aliye uzima na wokovu wetu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Nakusalimu sana na kukutakia baraka za Bwana wiki hii tena. Oh, ikawe ni Jumatatu ya baraka na maongezeko na nguvu za Mungu. Jumanne pia ikabarikiwe na kuwa na maongezeko na nguvu za Mungu. Jumatano pia, Alhamisi pia, Ijumaa pia ikaendelea kubarikiwa na kujaa uweza na nguvu za Mungu. Lakini pia siku ile ya Jumamosi na Jumapili ikawe wiki nzima iliyojaa utukufu na nguvu zake, na si tukaendelea kumtumikia Bwana kwa moyo wa upendo na kwa kukubali, kwa kutii, bila kushurutishwa, bila kulazimishwa. Tumikie Bwana. Ni neema ya Kristo imetupa tena nafasi hii. Bwana ni Mungu aliye karibu, naye anasikia maombi ya wote. Anajua jinsi ambavyo anaweza kutuponya. Anasikia kuomba kwako. Cha msingi anahitaji kuona imani, Utakatifu, unyenyekevu na kutii na kumrejea yeye wakati wote. Anaweza kufanya makuu kwa kuwa yeye ni mkuu. Jina lake litukuzwe sana. Karibu sana kwa wakati mzuri. Tunaendelea tena, tunaendelea tena, tunaendelea tena. Somo hili naona limeendelea kuwa katika wingu la Bwana. Wingu la Bwana lituongoza tena kuelekea katika kujifunza juu ya utumishi mbele za Bwana. Utumishi, kazi kubwa na muhimu. Hiki ni kichwa ambacho kinaendelea, hakina mpishano sana na vilivyotangulia vya wiki iliyoisha, kwamba kazi kubwa na muhimu itupasayo duniani. Ngoja tuione hapa kwa maandiko, kazi kubwa ambayo Mungu alitupatia, ambayo maandiko hapa yatatushuhudia kwamba ni utumishi mbele za Bwana, kazi kubwa. Hebu tutayaona maandiko, maandiko yenyewe yatatupa uhakika. Kazi kubwa ambayo Mungu inayotupasa duniani humu. Vitu vyote ambavyo mwanadamu amevikuta katika ulimwengu huu, mpendwa, ni kazi ya mikono ya Mungu. Vitu vyote tunavyoviona na visivyoonekana, vilivyo chini ya ardhi, chini ya maji, vitu vyote tunavyoviona, tunavyovitazama kwenye dunia hii, vyote vyote, hata hapo ulipo, kila unachokiona, maana yake tulivikuta tayari, vilikuwepo tayari. Ni kazi ya mikono ya Mungu wetu. Bwana aliviweka kwa kusudi lake ili tupate kumtumikia katika hivyo, na kwamba tupate kuendelea kumjua kwa uweza wake na kwa utukufu wa jina lake. Ni moja ya utambulisho wa uwepo wake, moja ya utambulisho wa kazi za Bwana kwamba yeye ni mtendaji, amefanya na anafanya. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo mwanadamu anaviona, alivikuta, ni uumbaji wa Mungu Baba, ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo amefanya utumishi huo. Lakini niseme lingine, alafu nisome maandiko. Mwanadamu amewekwa juu ya kazi ya Mungu ili aiendeleze hiyo kazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu mtakatifu. Mwanadamu, sisi wanadamu, sisi watu tumewekwa juu ya kazi ya Bwana ili tuweze kuiendeleza hiyo kazi aliyotuachia au aliyoiweka tayari. Ametuweka tayari mahali alikokwisha pajenga, aliposhatengeneza, ametuweka hapo. Mungu amekuweka, Mungu amekuweka kwa kusudi la kuendeleza utumishi ambao yeye aliuanza na anataka uendelezwe kwa ajili ya utukufu wa ufalme wake ulio mkuu sana. Haleluya! Kwa hiyo kusudi la pekee ni hilo ambalo Bwana Mungu alilifanya, alituwekea, ametuwekea. Tunayaona mengi, na kwa sababu tunaziona kazi na mambo makuu aliyoyatenda, inatupasa sisi kuendelea au kuendeleza kile ambacho ametuagiza, ametuachia. Jina la Yesu lisifiwe sana. Zaburi ya 8 mstari ule wa 3. Ngoja nisome Zaburi ile ya 8 na mstari ule wa 3. Zaburi ya 8 mstari wa 3 anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Nikiziangalia mbingu zako, anasema ni kazi ya vidole vyako, na mwezi na nyota ameviratibisha yeye, amepangilia kwa namna ya ajabu kabisa. Ni utumishi, ni kazi ya Mungu. Na kwa hiyo sisi anataka tuendeleze kazi aliyoiacha, kazi ambayo alikwisha iweka. Anataka tuendelee kuonekana katika uumbaji, kwa maana ya kufanya sawasawa na kile ambacho ametuagiza. Katikati ya mwanadamu tuendeleze uumbaji wake kwa jinsi ya roho na kwa vyovyote inavyowezekana tuweze kuendelea kumtumikia. Vyote ameviweka kwa ajili ya utukufu wake. Tukiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yake, nyota, mwezi, vitu mbalimbali, jinsi alivyoratibisha mwenyewe, akaviweka mwenyewe kwa utukufu wa jina lake. Lakini ukiangalia Zaburi ile ya 102 pia, Zaburi ya 102, Zaburi ya 102 pale mstari ule wa 25, Zaburi ya 102 mstari ule wa 25, kuna ujumbe mwingine pale anasema katika mstari ule wa 25, Hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Na mbingu ni kazi ya mikono yako. Na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hapo mwanzo aliutia msingi wa nchi, maana yake alitengeneza nchi, aliweka nchi, lakini pia kwamba mbingu ni kazi ya mikono ya Bwana Mungu wetu. Mbingu ni kazi yake, ni ametengeneza yeye, ameviweka yeye, ili kwamba tukumbuke hayo, tuyaone hayo, kwa hiyo tujue kazi kubwa aliyotuachia ni utumishi mbele zake. 19:1 pia nitasoma tena. Niangalie Zaburi ya 19, Zaburi ya 19, mstari ule wa kwanza. Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake, na anga latangaza. Kwa hiyo vitu hivi vimewekwa vitangaze, kumbe vyenyewe vinatangaza, vinashuhudia uumbaji na kazi ya Bwana, utumishi ambao Baba yetu aliuanza, anaufanya na ataendelea kuufanya, na sisi tunatakiwa tuingie katika utumishi huo, katika kazi yake. Kwa hiyo anasema mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Na anga linatangaza kazi ya mikono yake, linashuhudia juu ya uweza wake na nguvu zake, jinsi alivyotenda mambo makubwa kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekupa maandiko hayo yanayoonyesha juu ya utumishi, juu ya kazi ya Bwana ambayo aliifanya, anaifanya na ataendelea kuifanya. Na sasa amemweka mwanadamu katika bustani ile ya Eden, akampa kazi ya kufanya, aendeleze utumishi hapo, ufalme wa Mungu uendelezwe na uzao mwingi upatikane ambao utaingia ndani ya utumishi wamtumikie Bwana. Sasa huku duniani tunatafuta mahitaji, tuna mahitaji mengi, tunahitaji baraka, tunahitaji mafanikio mbalimbali. Baraka na mafanikio ya kweli yanatokana na utumishi wa kweli kwa Mungu Baba, kumtumikia Bwana Yesu Kristo, kumtumikia Mungu mwenye enzi. Tunazipokea baraka za kweli, tutapokea mafanikio ya kweli. Ili tupate mafanikio mazuri, ili tuzipate baraka nzuri, ili tupate kila kitu kizuri ambacho kitatupa amani na furaha na ushirika au uhusiano mzuri na Mungu Baba, lazima tuwe watumishi wake, lazima tuwe watumishi wake. Neno hili ni pana kabisa juu ya utumishi wa Bwana, ni pana mno, na Mungu anatusaidia kuendelea kupata sasa kwa sehemu. Sasa ngoja tuanze, twende sasa tuone tena katika neno la Mungu Kutoka 23, Kutoka 23 nitasoma pale Kutoka sura ile ya 23, Kutoka 23 mstari ule wa 25, 23, 25. Neno lake takatifu linatufundisha. Anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Endelea kuziona baraka. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utiisho wangu mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Mstari wa 28, nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mhiti na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Haleluya, haleluya. Haya, kinachoanza ili hayo mengine yote yapatikane, kinaanza utumishi.
Kumtumikia. Na ukisoma maandiko yako upana utaona kuna mahali walikuwa wanapigwa hawa watakatifu wa Bwana au taifa takatifu la Mungu au Israeli. Walikuwa wanapigwa ni kwa sababu walipoacha utumishi wa Mungu, basi kipigo kiliwajia, basi kuvurugwa kulikuja, mateso yaliwajia walipoacha utumishi. Na ndipo anasema nanyi mtamtumikia Bwana, nanyi mtamtumikia Bwana. Na kumbuka kwamba walipotoka kwenye utumwa, walipotoka kwenye shida, kwenye taabu, kazi kubwa ambayo wanapewa ni utumishi mbele za Bwana. Walipotoka katika utumwa wa Misri, katika mateso, kazi kubwa ya kufanya ni kumtumikia Mungu Jehova. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Nanyi mtamtumikia. Tukishamtumikia ataruhusu baraka. Tukishamtumikia Mungu muumba wetu, anaziruhusu baraka zinatujilia, ataruhusu baraka zitakuja. Kwa hiyo anataka kwanza tuwe watumishi wake. Kazi kubwa niliyo nayo mimi na wewe, wewe na mimi, kazi kubwa tulio nayo kwenye dunia hii ni utumishi mbele za Bwana, ili Bwana abariki. Anasema atabariki hata chakula, tutabarikiwa kwa vyakula, tutabarikiwa kwenye fedha, tutabarikiwa kwenye uchumi, kwa kila kitu tutabarikiwa, kwa sababu tumemtumikia. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu ya utumishi ambao ametuachia na anataka tutumike mbele zake. Tukitumika, anasema sasa ataonyesha matendo mengine mazuri, ataachilia mibaraka. Maana tusipomtumikia kuna mwingine tutakuwa tunamtumikia. Tusipomtumikia Bwana Yesu, maana yake kuna mwingine ambaye tunamtumikia ambaye si Mungu, na hivyo Mungu hapo anakasirishwa na wala hapendezwi na wala hawezi kuachilia tena baraka zake kwetu. Kwa hiyo tukiacha kumtumikia Mungu, maana yake tunatumikia miungu. Lazima tukubali kuwa watumishi wa Bwana, na hapo ndipo penye hatari kubwa. Kwa tukiacha kumtumikia Mungu tu, maana yake lazima nafasi itakachukuliwa ni nafasi ya kutumikia miungu. Utatumikia dunia, utatumikia miungu, utatumikia fedha, utatumikia mali, utatumikia watu badala ya kumtumikia Mungu katikati ya watu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuwe wawakilishi wa Mungu katikati ya watu, sio kuwatumikia watu alafu Mungu baadaye. Mungu katikati ya watu, wewe mwakilishi wa Mungu kati ya watu. Kwa hiyo anasema wamtumikie Mungu. Anataka kutumikiwa. Mungu anataka tufanye kazi yake, utumishi wake, tuwe watumishi wake, na hiyo inatuzuia sisi kuona au kukosa kingine cha kutumikia, tubaki kumtumikia yeye ili yeye aendelee kutubariki na kutuwezesha. Kwa hiyo endelea kumtumikia Mungu, endelea kumtumikia kwa uaminifu, endelea kumtumikia wakati wote na siku zote. Anataka tumtumikie. Hii ndio kazi kubwa ambayo ametuwekea duniani. Sasa hivi unaposikiliza, maanake unatakiwa kila kitu chako uendelee kumtumikia, umtumikie Jehova Bwana, mtumikie Mungu. Anasema nitatuma na utiisho. Anasema nitawafukuza na maadui zako. Maadui zako watakuonyesha maungo. Anawaambia maadui zao watakimbia, atawapelekea na utiisho, nao wataondoka, hawatasimama. Na hiyo yote inatokana na baada ya kukaa kwake yeye Mungu kumtumikia Mungu. Hivyo anasema hata uadui utaondolewa, mtesi hatasimama, ataondolewa kwa sababu tunamtumikia Baba. Tumikie Mungu naye atasimama upande wako, atakutetea. Kimtumikia Mungu, Mungu anasimama upande wako. Mungu anasimama upande wetu tukisimama upande wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Warumi 8:31. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kisoma kwenye Isaya pia anasema ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Kwa Mungu akiwa upande wetu, hakuna anayeweza kuwa juu yetu. Maana yake ni atakuwaje upande wetu?
Ni pale tunapojiweka upande wake, ni pale tunapoingia kuwa watumishi, kuifanya kazi yake, tunapoitenda kazi yake, ndipo anatuwekea ulinzi, ulinzi sahihi, ulinzi kamili, ulinzi wa toshelevu. Hatuna ulinzi wa Mungu kama hatuna utumishi wa Mungu. Tuna ulinzi wa Mungu tukimtumikia Mungu. Mungu ataachilia baraka, Mungu ataachilia ulinzi, Mungu ataachilia kufanikiwa. Kwanza, namba moja, tumtumikie, tuwekeze kwake, tuwekeze kwa Mungu Baba, tuwekeze kwake ili tuwe na mahali salama na vitu salama, tuweze kupata baraka tele, tuweze kupata ulinzi tele, tuweze kupata ushindi tele. Lazima tuamue kukaa kwake, tutumike kwake, tumtumikie yeye aliye Bwana, aliye Mwokozi, aliye Mfalme, aliye Mtakatifu. Jina lake na litukuzwe. Kwa hiyo hapa Bwana anatuonyesha njia ya kufanya, jambo la kufanya ni utumishi, tutumike kwake. Na mstari wa 24, ukienda mstari wa 24 katika Kutoka sura hii ya 23, Kutoka 23:24 anasema usisujudie miungu yao wala kuitumikia wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Alafu ndipo anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Haleluya. Mstari wa 24 anasema usiisujudie miungu yao. Hatutamwabudu Mungu mwingine. Lakini sasa kuna namna watu wanaweza wakamwabudu Mungu mwingine bila kujua, kwa maana ya nguvu kubwa iliyotawala moyo wao, nguvu kubwa iliyotawala fikra zao, nguvu kubwa ambayo imemiliki maisha yao, au wao wamewekeza wapi hasa. Inawezekana kwa kasehemu kadogo ndipo watu wamewekeza kwa Yesu, alafu kwa sehemu pana kubwa wamewekeza kwenye dunia. Hapo unatumikia miungu, hapo unaitumikia dunia. Na Biblia inaniambia aliyekuwa rafiki wa dunia yeye ni adui wa Mungu. Yeyote aliyekuwa rafiki wa dunia, huyo ni adui mbele za Bwana. Kwa hiyo wewe usikubali kuwa adui wa Mungu Baba aliyekuumba baba yako, uwe rafiki kwake. Usikubali kuwa rafiki wa dunia, kuwa rafiki wa Yesu. Maana yake mtumishi wa Bwana Yesu. Unataka mafanikio makubwa, unataka ulinzi, unataka ushindi, unataka amani ya kutosha, unataka yaliyo mema ya kimbingu, basi lazima uingie kwenye utumishi, umtumikie Bwana. Huko tunakoelekea tutaendelea kupata ufafanuzi katika kumtumikia Bwana, maana ya kumtumikia Bwana. Utumishi wa Mungu una malipo duniani na mbinguni. Utumishi wa Mungu, yaani kumtumikia Mungu, kuna malipo, kuna malipo ambayo anatulipa, kuna malipo ambayo anayaachilia tunapoamua kumtumikia yeye, anatujaza. Kuna baraka kama tulivyoanza kuona katika kitabu cha Kutoka, lakini ngoja tuone pia katika Wakolosai. Wakolosai, hebu tuende tuone tena katika Wakolosai sura ile ya 3 juu ya utumishi mbele za Bwana. Kolosai sura ile ya 3, Kolosai 3:23 hadi 24. Kolosai 3:23 hadi 24. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo, mnamtumikia Bwana Kristo. Kwanza, lolote tunalolifanya tulifanye kwa moyo. Kila unachokifanya fanya kwa moyo. Ukifanya ibada fanya kwa moyo. Unaponisikiliza sasa, sikiliza ujumbe wa Mungu kwa moyo. Unapoenda kutoa sadaka, toa sadaka, sadaka inayotoka moyoni kwa moyo. Unapomsaidia mtu, Chochote unachomsaidia, msaidie kwa moyo. Huo ni utumishi mbele za Bwana, kwa sababu ni agizo la kibiblia. Agizo lolote la kibiblia ni utumishi mbele za Bwana, ni utumishi kwa Bwana. Agizo lolote ndani ya Biblia, katika maandiko matakatifu, ni utumishi. Lolote tunalolifanya, Biblia inatuambia, Baba anatuelekeza tukalifanye kwa moyo, na anasema tulifanye kwa moyo kana kwamba kama kwa Bwana, tufanye kwa moyo kwamba tunafanya kwa Bwana. Chochote tunachokifanya tuhakikishe kwamba, au tuwe na uhakika, tujue hatukifanyi kwa sababu tunafanya tu, tunafanya kwa sababu ni tupo kwenye utumishi, tunafanya kwa sababu ni kazi, au tunaiendeleza kazi ya Mungu, tunaendelea kusimama au tunakuwa badala ya Mungu. Yaani yeye ametuweka tuwe sehemu yake. Yeye ni yote katika vyote, mkuu juu ya vyote, lakini kwa sehemu ametupa tuendeleze. Kwa hiyo tu wawakilishi, tu mabalozi, tu wajumbe wa Kristo katika ulimwengu huu hapa. Kwa hiyo anasema lolote tutakalolifanya tulifanye kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Amen, wala si kwa wanadamu. Kwa hiyo chochote tunachokifanya hatufanyi kwamba tunamfanyia mtu. Ukienda kanisani, ukienda kutumika, yaani ukienda kufanya kazi ya Bwana mahali, usiende kwamba umeenda kufanya kwa sababu ya mtumishi. Umeenda wewe pale kwa sababu ya Yesu. Ukienda kanisani, umeenda kwa sababu ya utukufu wa Mungu, na ni baraka na faida kwako. Haleluya, haleluya. Lolote tufanyalo. Mstari wa 20 anasema mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Nimesema utumishi wote tunaofanya mbele za Bwana kuna malipo. Hata wanaotumika utumishi wa shetani wana malipo. Wana malipo ya moto wa milele, mateso ya milele, maumivu ya milele, kuaibika milele. Hayo ndio malipo. Lakini wanaomtumikia Bwana Yesu Kristo wana malipo ya furaha ya milele, uzima wa milele na baraka za milele na kumshangilia Bwana milele, yaani furaha ya milele na heshima milele bila kuaibika tena. Kwa hiyo mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo, kwa sababu mnayemtumikia ni Bwana Yesu Kristo, kwa sababu tunayemtumikia ni Mungu Baba Mwenyezi, kwa sababu tunamtumikia, tunaongozwa na Roho wake, tunamtumikia Roho Mtakatifu, tunatumika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuelekeza, anatuagiza. Kwa lolote tulifanyalo, tulifanye kwa moyo kwamba tunalifanya kwa Bwana Yesu, wala sio kwa mwanadamu. Huki tukijua au tukitembea na uhakika kwamba Baba ametuandalia baraka za pekee, ametuwekea mibaraka, ametuwekea urithi usioharibika, urithi usioharibika. Unaweza ukapata urithi, lakini urithi huo ukawa ni wa kuharibika. Kuna watu wana mali nyingi, wanajivuna, lakini mali zenyewe zinakwenda kuharibika na wala hazina mkono wa Mungu, hazina ushirika na Bwana Yesu. Hiyo, huo ni ubatili, huo ni upepo, utapita, vitaondoka. Usijivunie chochote. Na hata kama umepewa na Mungu mali, fedha na vingine, usianze kujivunia hivyo, ukaacha kujivunia Yesu wako, ukaacha kuheshimu na kutii na kutetemeka mbele zake, ukaendelea kuvisujudia hivyo, tayari utakuwa umebadilisha maana na ibada na utumishi. Kwa hiyo chochote lolote tufanyalo, Biblia tuambia tujue kwamba tunafanya kwa Bwana na malipo yapo, baraka zipo, na kwa hiyo tuendelee tukijua kwamba tunatumika kwa Yesu na wala si vingine. Kwa chochote unachofanya, nimesema tena, sadaka, msaada, chochote unachosaidia, ukitoa tena usiseme ni msaada. Chochote unachompa mtu, toa kama sadaka. Ni sadaka mbele za Bwana, ni utumishi mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Unapohurumia wengine, maana yake ukisoma kule kwenye Luka anasema, anatuelekeza ile Luka 6, anasema Yesu anatuambia iweni na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Kwa hiyo huo ni utumishi tayari, kuwahurumia wengine hapo ofisini, wewe meneja, wewe mkurugenzi, wewe mtawala wa nchi, Enyi watawala wa dunia, wewe mbunge, hurumia wananchi. Wewe uliyepewa nguvu za kutawala, hurumia watu, usionee watu, usikandamize watu, usifanye vibaya, kwa sababu kazi hiyo unatakiwa uifanye ukijua unamtumikia Mungu. Hao watu ni watu wa Mungu, au ni watumishi wa Mungu, au ni watoto wa Mungu. Inakupasa ufanye kwa haki, tena kwa huruma, kwa huruma kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo chochote ni utumishi mbele za Bwana. Anasema tutapokea ujira ulio mzuri. Lakini nisome tena katika Ufunuo 22:12. Ufunuo 22 mstari wa 12. Anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anakuja haraka, atakuja upesi, anakuja na kuja kutoa malipo, malipo. Anasema mataifa yote watakusanyika, naye atapita katikati yao kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mbuzi watawekwa kushoto, kondoo watawekwa kulia. Maana yake ni mfano wa jinsi ambavyo watu waliishi na kile walichokifanya. Kila mmoja atalipwa kulingana na utumishi aliotumika. Kila mmoja atalipwa utumishi wake. Kwamba ulikuwa ni utumishi mwema, atalipwa hayo mema. Utumishi mbaya, atalipwa mabaya. Kwamba ni urithi wa uzima, urithi usioharibika, atawekwa kwenye urithi huo, sasa aendelee kurithi milele. Kwamba ni urithi wa maumivu na mateso na aibu, atalipwa huo au hayo. Wewe endelea kukaa magotini pa Yesu, endelea kukaa nyumbani mwa Bwana kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna furaha na amani wala hakuna ambacho kinaweza kuendelea kuwa baraka kwetu au cha msingi katika ulimwengu zaidi ya kumtumikia Bwana Yesu. Hakipo, halipo. Maisha bora tulivu yenye kujaa neema tele na ulinzi wa kutosha na mafanikio makubwa ya kweli ni kumtumikia Bwana Yesu kwa akili, kwa macho, kwa moyo, kwa fikra, kwa hisia, kwa hatua zetu, kwa kila kitu chetu. Haleluya! Anasema anakuja na ujira upamoja naye kumlipa kila mtu kama alivyotenda, kama alivyoishi, utalipwa. Ni malipo gani sasa ambayo unatarajia? Ukimtumikia Bwana hakuna wasiwasi wala mashaka. Kama unamtumikia katika roho na kweli, kwa sababu pia unatakiwa kumtumikia katika roho na kweli, usio kawa vuguvugu, usio kawa unaenda kimwilimwili. Lazima umtumikie kweli katika roho. Haleluya, haleluya! Kutumika hasa katika roho, katika roho na kweli, kumtumikia kweli kweli katika roho na katika uaminifu, kuwa mtu mwaminifu, mtu mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumtumikia Mungu, unayeandika, kumtumikia Mungu ni pamoja na kusalimisha kila kitu kwa Yesu. Kumtumikia Mungu tunaweza tukasema maana hiyo ni maana kwamba kumtumikia Mungu ni pamoja na kujisalimisha wewe na vitu vyote ulivyo navyo. Ndio sababu tulianza maandiko yale kwenye Zaburi, anasema nikiziangalia mbingu, nyota na mwezi, wewe ndio umeratibisha, ni vidole vyako vilivyotenda, mimea, maua, miti, mazao ya kila namna, milima na mabonde, mawe makubwa, bahari na mito, ardhi na vitu vyote hivyo vyote tujue ni vya Bwana, na wewe ni mali ya Bwana. Kama wewe ni mali ya Bwana Mungu Mwokozi Yesu Kristo, na kama na vyote ulivyo navyo unajua kabisa muumba ni yeye, basi jisalimishe wewe na vitu vyote, jisalimishe, sarenda kwa Yesu. Sema nimekubali, nimekubali, nimekubali Bwana, wewe ndiyo Bwana, wewe ndiyo mtawala. Oh, kila nilicho nacho na hata nisiyokuwa nacho, vyote vinavyoonekana visivyoonekana ni vya kwako, mimi ni mali ya kwako. Oh, kila kitu, elimu, pesa, uwezo, nguvu, kila kitu kilicho kwako salimisha kwa Yesu. Kwa hiyo huo ni utumishi. Ukishajisalimisha, ndio ile anasema kujikana, kujitwika msalaba na kumfuata.
Maana yake umejiachilia kwake na vitu vyote. Haleluya, haleluya. Pia kukifanya kila tulicho nacho kimtumikie Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana, haleluya. Kila tulicho nacho kimtumikie Bwana. Kila kitu tulicho nacho. Utumishi mbele za Bwana ni pamoja na kwamba nimesema kujisalimisha na kusalimisha kila kitu kwake. Salimisha, yaani jua kwamba ni vya Bwana Yesu, ni vya Bwana, ni vya Mungu, si vyako, si vyako. Hayo mabilioni ya leo benki sio yako, na hata kama umezipata kwa njia isiyo ya halali, bado ujue zinaweza zikapeperuka tu, yani mara moja zinaweza zikaondoka tu, kwa sababu hata huyo ambaye ametengeneza vitu vya uongo uongo, kama ni shetani, bado yeye hana cha kwake. Yeye ni mwizi tu, shetani mwizi tu, kibaka tu, yule ni mwizi, mdanganyifu, anadanganya, anapotosha wengi, wamepotoka, ameharibu wengi. Kumbe vitu vyote ni mali ya Bwana, hana kitu, hana. Haleluya, haleluya. Na alicho nacho basi ni cha wizi, na basi kimelaaniwa, hakina nafasi. Nisome neno la Bwana. Nisema kufanya kila tulicho nacho kimtumikie Mungu. Zaburi ya 119:91. Zaburi ya 119 mstari wa 91. Zaburi ya 119 mstari wa 91, neno la Mungu nakwenda kusoma hapo, anasema kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Maana vitu vyote ni watumishi wako, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo. Alafu maana vitu vyote ni watumishi wako. Hebu ukianzia mstari wa 89 anasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele, uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Aha. Amesema umeiweka nchi nayo inakaa. Alafu ndipo anaenda 91 sasa anasema neno la Mungu linasema kwa hukumu zako vinasimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu Baba. Vyote vitu. Hapo ni vitu vimetajwa. Je, wewe? Kwa hiyo salimisha kila ulicho nacho kwa Yesu. Tujisalimishe na vitu tulivyo navyo, tujisalimishe. Na kama ukuvipata kwa halali, uhakikishe sasa unajisalimisha na usikilize Roho wa Mungu atakuongozaje juu ya hivyo vitu, ama kwamba uvitupilie mbali, uviunguze moto, au sijui vitakaswe. Yeye Roho Mtakatifu atakuongoza cha kufanya, atakwambia ufanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Vitu, yaani maana yake miti, milima, mabonde, mito, bahari, ardhi. Swali la msingi ni hili: unaitumiaje gari ulionayo kuwa mtumishi wa Bwana? Unaitumiaje nyumba yako, nyumba uliojenga, hata kama ni chumba cha kupangisha ulicho nacho, unakitumiaje hicho chumba cha ulichopanga, sio uliopangisha, hiyo nyumba ya kupanga ulipo, hiyo nyumba uliojenga, hata kama ni chumba kimoja au vyumba viwili, unaitumiaje kuwa mtumishi wa Bwana? Umeiwekaje kwamba ni mtumishi wa Bwana? Kwa sababu sasa iko kwenye himaya yako. Sasa unajua kwamba na yenyewe ni mtumishi wa Bwana, na kama umejua au kama ulikuwa hujui, sasa unaiwekaje sasa kuwa mtumishi wa Bwana? Kwa sababu lazima hiyo nyumba iwe mtumishi, kwa maana ya kwamba nyumba yako isiwe ni nyumba ya kufanyia uovu, sio nyumba ya mafarakano na magomvi, sio nyumba. Ndio sababu walio na hekima ya Mungu mara nyingi wakijenga nyumba hawaingii kwenye hiyo nyumba, lazima wamuite mtumishi wa Mungu ije ifunguliwe kwa maombi, kwa ibada. Maana yake ni nini? Anahusika Mungu hapo. Hata kiwanja inatakiwa kuanza kukiombea. Wengine wamezuiwa kujenga kwa sababu kuna utumishi mwingine unataka kuja kukaa hapo. Kuna utumishi wa shetani. Shetani anataka aje asimame hapo.
Kwa sababu anazuia wengine kujenga. Sababu anajua ukienda pale utakuwa ni madhabahu. Nyumba yako, nyumba zetu zinatakiwa kuwa madhabahu. Nyumba zetu zinatakiwa ziwe madhabahu. Ile sehemu ya biashara iwe mahali pa utumishi wa Bwana. Maana yake biashara yako unaitumiaje kuwa mtumishi wa Bwana? Au niseme umeitumia kuwa mtumishi? Haleluya mpendwa. Biashara yako maana yake inawezekana hata fungu la kumi kutoa kwako ni shida. Inawezekana kutoa sadaka kwenye biashara yako ni shida. Sasa kama unashindwa kutoa sadaka kwenye hiyo biashara, hiyo biashara ni ya nani sasa? Nani atailinda hiyo biashara? Nani atakupa maongezeko kwenye hiyo biashara? Wakati amesema cha kwanza ni cha kwake. Kuna kitu inaitwa malimbuko, kuna kitu inaitwa fungu la kumi na kuna sadaka. Kama utoi kwa sehemu kumkabidhi muumba Baba, nani anailinda? Ni ya nani sasa? Nani anakula? Sawa, unatakiwa ule wewe na watoto au ule wewe hata kama una watoto, lakini lazima ujue kwamba namba moja ni Mungu Baba. Umheshimu, utetemeke kwake kwa hicho ulicho nacho. Fedha zako lazima ziwe mtumishi. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo namna tunatakiwa tuzitumie fedha kama mtumishi wa Mungu Baba. Fedha kuzitumia kama mtumishi. Maana yake fedha zako zimtumikie Bwana. Fedha zako zisiwe ni fedha za kumtumikia shetani, zisiwe ni kazi za kufanya kazi, zisiwe ni pesa zinafanya kazi ya shetani, bali ni pesa zinafanya kazi ya Bwana. Gari yako isiwe ni gari ya kufanya kazi ya kibinadamu tu, lakini ni kazi ya Mungu Baba. Anatukuzwa Mungu Baba kwenye hiyo gari. Ndani ya nyumba yako anatukuzwa Mungu Baba, anainuliwa, ndiye ambaye anapewa kila kitu. Vimejisalimisha kwa Bwana. Salimisha. Haleluya. Hakikisha kila kitu kiko kwake, kiko mikononi mwake. Yeye ndiye mtawala, yeye ndiye mmiliki. Haleluya. Kwa hiyo pesa zako zilizo benki zisemeshe na zitolee sadaka, ziwe ni mali ya Bwana, ziwe ni mali ya Bwana, ujue ni mali ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati mwingine kama bado hujaelewa, unaweza ukatafuta kwa namba ya simu tukaendelea kueleweshana kwa njia ya simu tu. Unataka kusema sijaelewa bado utumishi wa Bwana, natumikaje? Fedha zangu au mali zangu au gari yangu au nyumba yangu, shamba lako kama mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo sasa ni hivi, labda nianze kukufunulia kwa sehemu kwamba hivyo vitu kwa sehemu lazima uwe unavitoa vihusike kuifanya kazi ya Mungu. Hapo maana yake umeunganisha pesa yako, biashara yako, umeunganisha mifugo ulionayo kuwa sehemu ya utumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Huduma kama hii tunayoifanya hivi, mara nyingine natangaza kwamba tunataka tuende huko vijijini kuhubiri Injili. Unaweza ukasema, unajua siku hizi kidogo watu wamekuwa na mashaka wakati mwingine. Unaweza ukasema, najuaje kama nikipeleka hii pesa kwa huyo mtumishi anakwenda kweli kuitumia kama alivyosema? Watu wana mashaka. Sasa kama una mashaka, wewe moja kwa moja nenda, au moja kwa moja. Kwa mfano kuna vifaa vya kununua, nenda dukani nunua kifaa kile moja kwa moja. Mimi kwa mfano hapa, mimi ninahitaji, kuna vifaa vingi navitaka. Nataka mahema, nataka maiki, kuna vifaa vingi navitaka, kuna spika bado nazihitaji kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Sasa ukiwa na mashaka mashaka, basi nenda dukani moja kwa moja, ingia dukani, muulize mtumishi, unataka spika aina gani? Unataka maiki za aina gani? Duka liko pale Kariakoo, ingia dukani, nunua, mkabidhi. Wasiwasi mkubwa umeingia kwa watu wengi, nafikiri kwa sababu ya maasi yaliyoongezeka, watu wameingia wasiwasi kwamba hii sadaka nikiitoa pengine inaenda kweli. Na ni kweli kuna watumishi wanakula vibaya, sikatai, na mahali pengine vinaingia ovyo. Basi ndio sababu nasema tunapokushirikisha huduma ya Mungu au kuifanya kazi ya Bwana, wewe uwe mtumishi pamoja na sisi, kuna vitu vingi tunavihitaji. Kama hivyo nilivyosema, kuna mahema, maturubai hayo, kuna maiki, kuna spika. Tunahitaji vifaa vingi. Nitakupa namba. Unahitaji kuingia kwenye watumishi, nakupa namba ya simu tuwasiliane. Au basi sio kwangu, pale kijijini unapopajua. Pale kijijini inawezekana kuna kanisa. Sasa hata vitambaa vya kutandika madhabahuni vimechakaa.
Majoho ya wazee yamechakaa, nunua majoho, peleka pale kijijini. Huo ni utumishi mbele za Bwana. Unajua kabisa kwamba kijiji fulani kuna kanisa na kuna hawana, wana shida ya viti. Nunua basi viti kama una wasiwasi na hiyo sadaka, nunua viti, peleka pale. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ni utumishi. Kwa hiyo karibu sana, endelea kumtumikia Bwana. Vitu vyote ni utumishi, ni watumishi wa Bwana. Hakikisha vinamtumikia Bwana, hakikisha vinamtumikia Bwana. Ukisoma Mwanzo 1:31 anasema kila alichokifanya Mungu akaona ya kuwa ni chema. Kama ni chema, maana yake tunatakiwa tuendelee kuvifanya vionekane vema. Mungu akuweka mali na fedha na vitu vingine alafu vionekane kwamba ni tatizo au ni vibaya. Mungu hakutuumbia vitu vibaya, ni vema, kwa sababu ni watumishi wake. Tuvitumie kwa wema kwa utukufu wa jina lake, tuvitumie kwa wema kwa ajili ya utukufu wake, na tuendelee kumtumikia kwa moyo kabisa, kwa moyo kabisa. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sana na kuinuliwa. Endelea kulitumikia jina la Bwana kwa utukufu wa Bwana Yesu. Mithali 16 mstari ule wa 4 anasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kwa hiyo vipo kwa kusudi lake, tuvitumie kwa kusudi lake. Mali, akili, elimu, fedha, uwezo, nguvu, madini, almasi, tuvitumie kwa kusudi lake, kwa utukufu wa jina lake. Hakikisha vitu vyako ni watumishi wa Bwana. Una gari, ukisikia safari za kwenda kijijini, unaweza kusema mtumishi, mimi nataka kutumika hapo. Unatoa gari yako, inabeba vifaa, maspika yale inavibeba, inavipeleka huko. Huo ni utumishi tayari. Umejiungamanisha kwenye madhabahu, umejiungamanisha kwenye uinjilisti wa vijijini, uinjilisti ama wa mjini, umejiungamanisha. Jiungamanishe sasa, kwa sababu kazi kubwa ulioitiwa wewe ni utumishi, kumtumikia Bwana Yesu, kumtumikia Mungu Jehova, wala si vingine. Usije ukawa mtumishi wa dunia, kuwa mtumishi wa mbingu, wa kimbingu, wa Mungu Baba, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, twende pamoja na mimi. Nimesikia neno lako, asante Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu aendelee kunifundisha, aendelee kuniongoza. Asante kwa pendo lako, asante kwa uaminifu wako. Rehema zako ziwe nami. Nimetambua sasa, nimeelewa sasa, nimefahamu sasa. Yesu, nakuomba gusa ufahamu na akili yangu, na vitu vyote nilivyo navyo vikawe ni mali yako, na visalimisha kwako, nami najisalimisha kwako. Yesu, najisalimisha kwako, na nyumba yangu na magari na mifugo niliyo nao na biashara na ile shamba na ardhi na vitu vyote ni mali ya kwako Yesu, na visalimisha kwako, vikawe mtumishi wako, vikakutukuze wewe Mungu Baba mwenye enzi uliyeviumba vyote. Najisalimisha Bwana, najikabidhi kwako. Naomba ukanitawale wewe, naomba ukanimiliki wewe. Nguvu yako Roho Mtakatifu ikaniwezeshe nikae nyumbani mwa Bwana, nikitumika humo siku zote, wakati wote. Neema yako iwe pamoja na mimi tena katika mwaka huu tena Bwana Yesu, ninakuja nikikuomba, nivike na uwezo wako, nitembee na huo uweza, nijalie neema yako Mungu mwenye neema, nirehemu, nisamehe pale nilipong'ang'ania vitu ulivyonipa ambavyo nilivikuta, nisaidie ili sasa virudi upande wako kukutukuza wewe, nisijitukuze mimi wala kujilimbikizia wala nisiwe mchoyo. Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Endelea kuomba nami naendelea kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. E Baba, nashukuru kwa neno lako, nami naomba utusaidie na umsaidie msikilizaji, mtazamaji. Ninaomba Roho wako endelee kumjaza na nguvu zako. Vitu vyote ni kwa utukufu wa jina lako, vitu vyote ni watumishi wako. Baba, ninaomba hekima hii na roho ya ufahamu iendelee kuwajaza watu wako, ili waendelee kufahamu, ili waendelee kujua na kuviachilia walivyo navyo, kujisalimisha wao na vile vitu kwa Roho Mtakatifu. Naipinga ile nguvu ya upingamizi ya shetani katika jina la Yesu Kristo, ambayo ina ushawishi mbaya. Ninavuruga mipango yote ya adui inayozuilia watu kutumikia. Ninaendelea kusema, napiga hiyo ngome, naangusha huo uwezo ambao umeshindana shindana, umesimama kwa mapambano, ukizuia watu wako. E Baba, ninaomba uweza wako na nguvu zako, ninaomba na neema yako, ninaomba na pendo lako, Mungu mwenye pendo kuu, katika jina la Yesu Kristo, ile nguvu ya upingamizi, ile roho ya ushawishi inayoshawishi vijana kutumikia ulimwengu, kukimbizana na dunia badala ya kukimbizana na kanisa, badala ya kukimbizana na utumishi wa kwako Yesu Kristo. Ninaomba mbingu ziachie nguvu, malaika wa ulinzi, malaika wa uponyaji, na neema na hekima yako imjaze huyu kijana, iwajaze watu hawa ili wafunguliwe kabisa, wawekwe huru sasa, waachiliwe, wakutumikie wewe Yesu wa Nazareti. Naomba uweza wako usambae upite kila mahali kwa nguvu ya Roho, kwa uweza wa Roho. Penyeza Bwana, naomba ruhusu neema yako, nguvu zako zitembee kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye moyo, mpaka kwenye miguu, machoni pote, tujaze utumishi, utumishi wa Bwana Yesu, utumishi wa kimbingu. E Bwana, mimina hizo nguvu na neema na uweza kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba Yesu ukaokoe Bwana, ukaponye Bwana, ukatakase Bwana, kwa neema yako mimina huo uweza, upenyeze saa hii kwa kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbariki e Bwana, wabariki watoto wako, wape neema yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa pendo lako na uaminifu wako. Ninaomba e Bwana, wiki ikabarikiwe kabisa. O, watu wako wakaende na nguvu zako. O, kila anayesikia ujumbe huu wakati wowote ule, saa yoyote, Baba, naomba ndani yake kukaumbike jambo kubwa jipya la kimbingu, la kiungu, akajazwe uweza, akaponywe, akabarikiwe, akasonge mbele, akaendelee kukaa kwenye utumishi katika jina lako Yesu Kristo, akutumikie wewe kwa nguvu zake zote, kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote. Kwa jina la Yesu naomba tujaze nguvu hizo na huduma hiyo na utumishi huo, sasa na siku zote, sasa na hata milele, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uliye na udhaifu uondokewe na huo udhaifu kwa jina la Yesu. Uliye na unyonge uondokewe na huo unyonge sahi kwa jina la Yesu. Uliye na ugonjwa, huo ugonjwa kutoke kwa jina la Yesu Kristo. Uliye na maumivu moyoni, maumivu ya kutoke ya kuachie sahi katika jina la Yesu. Naikemea hiyo nguvu ya maumivu na roho ya uharibifu itoke juu yako na kwa wale watoto wako na kwa ile ndoa yako na kwenye maisha yako, kwenye ujana wako, katika jina la Yesu. Hizo nguvu za mateso na maharibifu na zipiga zikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana Yesu iendelee kukufunika, na malaika wa uponyaji wakuletea uponyaji, na malaika wa ujumbe waendelee kukuletea ujumbe, na ulinzi uwe kwako, na amani ya Bwana Yesu Kristo ipitayo fahamu zote na mambo yote, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina, amina. Nikukaribishe pia, nikuombe, endelea kukumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii. Hapo kwenye simu yako kuna mahali utaona kuna kengele, bonyeza hapo. Lakini kuna mahali pa share, like, bonyeza hapo. Endelea kushirikiana na wengine kuwapa ujumbe huo ambao Mungu kwa neema yake anatupa, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zangu wala kwa vyovyote, ni neema yake. Basi endelea kuwapa na wengine, endelea kubarikiwa. Na sasa nikupe pia namba za simu ambazo unaweza kuzitumia kuwasiliana na mimi au kufanya unavyotaka kufanya. Una vifaa unataka kununua, nikuelekeze duka mahali utaenda, au unajua kilicho bora, tutawasiliana, alafu wewe unaweza ukakileta ili tufanye kazi ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Namba ya simu ni hii: 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Nairudia tena hiyo namba ni 0787 62 75 91. Namba nyingine ni ya Vodacom, unaweza ukaitumia ni 0762 282 439, Vodacom. Nairudia tena 0762 282 439, yaani 0762 282 439. Bwana akubariki na kukutunza. Endelea kuhakikisha kwamba unamtumikia wakati wote na siku zote. Ruhusu ndani yako kuendelea kujaa wimbo kumtumikia Bwana kwa uaminifu. Endelea pia kutuombea kwa safari za Injili tutakazozianza mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa kwanza mwaka huu wa 2025. Fanya maombi kwa ajili ya huduma. Karibu, huo pia ni utumishi. Kushirikiana nasi kwenye maombi ni utumishi mbele za Bwana pia. Endelea kumwimbia Bwana sasa rohoni mwako, na unasikia kuendelea kuomba sasa. Hebu usiache kuomba. Kama uko unaendesha gari, endelea kumwita Yesu, sema hata kimoyo moyo hapo ofisini. Endelea tu kuomba, endelea kumwita kwamba yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi. Endelea kumwita kwa roho na kweli ukimwabudu. Oh, asante Bwana kwa uweza wako na nguvu zako. Na mimi, na mimi, nibariki na mimi, na mimi Yesu na.